Mfanyabiashara wa uuzaji wa nguo za jumla na rejareja anayefahamika kwa jina la Joshua Roberth maarufu kwa jina la Robby Shine, mkazi wa eneo la Kilala, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, amedai kuwa alianzisha biashara hiyo kwa mtaji wa mkopo wa fedha za kujikimu, yani BOOM, wakati akiwa chuoni baada ya kuona upatikanaji wa ajira ni mgumu nchini. Joshua akizungumza na GADI TV akiwa katika duka lake lililopo wilayani humo, amesema mnamo mwaka 2020 akiwa anasoma shahada ya ualimu katika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira mkoani humo, alianzisha biashara hiyo huku akitazamia siku za usoni ndio itakuwa ajira yake kuu licha ya kukaa darasani kwa miaka mitatu katika chuo hicho. Aidha, Joshua amesema iwapo kama serikali itakuja na mfumo mpya wa kukusanya fedha za mikopo zilizopokelewa na wanavyuo ambao kwa bahati mbaya hawajaingia kwenye mfumo rasmi wa urejeshaji wa fedha hizo serikalini, yeye binafsi atakuwa tayari kurejesha fedha hizo kidogo kidogo kutokana na kwamba msingi wa biashara yake umetokana na mkopo huo ambao ni fedha za walipa kodi. Hii ni GADI TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Kwa majina yangu naitwa Joshua Roberth Kangwa, lakini wengi wananifahamu kama Robby Shine kwa sababu ndo jina ambalo nimeanza kufanya nalo biashara. Na mimi nilianza biashara hii ya nguo nikiwa chuoni mwaka wa pili. Nilikuja kusoma Makumira, chuo cha Tumaini University Makumira, nilikuwa nachukua Bachelor of Early Childhood in Education. Kwa baada ya kufika mwaka wa pili nikajiongeza kufanya biashara kwa sababu biashara ilikuwa kwenye akili yangu na nilikuwa naiamini. Kwa hiyo sikuwa na shaka, nilianza kidogo kulingana na sikuwa na mtaji wa kutosha, lakini pia nilianza kile ambacho nilikuwa nacho. Nakumbuka nilianza na hela yangu ya boom. Ilikuwa kama 735,000 kipindi kile tulikuwa tunapokea. Nilianza na mtaji wa viatu. Nilikuwa nachukua viatu Karume da pale, nikavileta huku, nikaanza kufanya biashara, nikazungusha. Muda mwingine pia unaziweka pale dukani, ukiona wateja waji na wafuata, kwa sababu nilikuwa nasoma chuoni, kwa watu wengi walikuwa wananifahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mimi kuingia labda kuwatembezea bana na bidhaa hii, watu wananisapoti. Ikifika mida ya jioni tulikuwa tunaenda kwenye zile hostel. Hostel wadada wananunua sana nguo. Kwa hiyo nilikuwa nachukua vinguo kidogo na vishifoni, vijinsi na viatu. Kwa hiyo nakuwa kama machinga, natembeza kwenye zile hostel, umeona. Atakayependa atanunua, mwingine atakupa oda kwamba niletee hiki, hicho hicho. Kwa hiyo ndo nilianza na hiyo biashara kidogo kidogo, ikabidi sasa niingie rasmi kwenye biashara ya nguo. Nikawa nimeachana na mambo ya ualimu, sikutaka tena hata kutafuta ajira. Niliona tu acha nipambanie ndoto yangu, nifanye biashara kwa sababu tayari nilikuwa nafanya kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo sikuwa na doubt. Umeona?
Kwa hiyo ulikuja kuhitimu ukiwa na elimu gani?
Elimu ambayo nimehitimu nayo ni bachelor degree in education. Mimi ni mwalimu by profession na nilifaulu vizuri, sio kwamba sina vigezo vya kuajiriwa, hapana. Nina vigezo tu vizuri, cheti changu ni kizuri. Niliamua tu kuchagua hii njia ya biashara kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Ukimwambia mwanachuo kwamba umetumia boom hawezi akakuelewa, lakini siku zote hamna hela ndogo wala hamna hela kubwa. Ni wewe tu imani yako, ukiweka kwenye hiyo hela inaweza kukusaidia na uwezo kaanza nayo. Umeona? Mimi niliweka imani kwenye ile hela kwamba mimi itanitosha. Na sikuwa na option, sikutaka hata kumshirikisha mzazi wangu, maana ningemshirikisha pia angeona kama vile huyu jamaa asomi, ameanza uhuni, umeona. Kwa hiyo unajua pia wazazi wetu ni wale wale. Ni ngumu kumwambia bana mzee nataka nifanye biashara akakuelewa kiurahisi. Umeona? Kwa hiyo mimi nilifanya kwa siri, nikasema kama ikipotea nikishindwa basi nitakuwa nimeshindwa mwenyewe, nikiweza basi itakuwa Mungu amebariki na nilikuwa na imani na ile hela kwamba itanisaidia kama nitapata msaada mbele ya safari. Kuna wakati nilikuwa napata hasara, lakini sio kesi, mimi nilikuwa na fight tu hivyo hivyo, nikipata tena boom nikawa kama risk taker sasa. Boom likitoka nachukua hela yote ile ya boom naiweka kwenye mzigo, umeona. Nikizungusha najua sasa nitapata hela kama ni matumizi. Mimi nilikuwa na kuna wakati mwingine nilikuwa nikipata hata ile hela ya kujikimu ile yote nanunulia mzigo yote, umeona.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua pia hata jamaa zangu ambao nilikuwa nasoma nao, mimi siwezi nikamwomba labda 10,000 akaninyima, ni kitu ambacho ni ngumu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hela yangu yote nikiweka, na nilikuwa na time. Wanafunzi wakiwa na boom, na boom lilikuwa limetoka, na mimi nikichukua naweka mzigo, umeona? Watu wanakuja wananisupport, nikipata hela nazungusha tena hivyo hivyo, umeona? Mpaka sasa niko hapa, nikamaliza chuo, maisha mengine yakaendelea.
Okay. Changamoto ilikuwaje pale ulipoanza kutumia boom kwenye biashara? Maisha yako ya kila siku yalikuwa yanaendaje?
Maisha yangu ile ni hela ya kujikimu. Sasa wewe umeibadilishia matumizi, imekuwa hela ya biashara, inakuwa ni ngumu kweli, umeona? Kujibana, ilikuwa ni kujibana sana. Kuna wakati mwingine unabidi usiwe hata na 100, lakini sasa utengeneze tu biashara yako kwamba huna 100 lakini una vitu. Nilikuwa naamini sana kwenye vitu, hata kama nikiwa sina hela, nakuwa na imani kwamba mzigo sinao, kwa na access ya kupata hela muda wote. Sawa, hata kama sina hela mfukoni, lakini kwa sababu mzigo nao, basi nitapata hela. Na kweli Mungu alikuwa ananibariki. Hata kama huna 100, utaleta mzigo, utauza, utapata hela. Umeona? Ndio ile sasa nikajiongeza, baada ya kuona viatu vinatembea, nikaweka na nguo. Maana kuna jamaa zangu walikuwa wanakuja ananiambia, bana Robby, tungepata hata t-shirt pia tungekuungisha. Umeona? Naambia nitaleta, uambii kama huna mtaji kwamba sisi sina hela, lakini unawapa imani tu, bana wiki ijayo mzigo unakuja. Umeona?
Okay. Sasa tunaamini biashara inakuwa na changamoto. Pengine wengi walikuwa wananunua kwa cash ama walikuwa wanakopesha.
Mimi kwa sababu kipindi kile nilikuwa sina mtaji, kukopa kupo tu, lakini kuna mtu anakwambia bana nitakupa siku fulani. Umeona? Lakini mara nyingi sana nilikuwa napendelea wale wateja wa cash ili wanipe na mimi nifanye mzunguko. Maana mtaji wangu ulikuwa mdogo, sasa tena ukibaki nao kule, mimi sasa nitashindwa kufanya biashara. Sina alternative way, hela ile ile ninayoitegemea, umeona. Kwa hiyo lazima nikubane ununue bana, ununue cash, maisha mengine yaendelee.
Upande wa mzazi, kwake alipokeaje baada ya kusikia kwamba unafanya biashara hiyo?
Mzazi wangu nakumbuka baada ya kumaliza chuo 2021 nikampa bana mzee, mimi nilikuwa nafanya biashara ya nguo. Mara ya kwanza hakufurahishwa kwamba kwa huyu jamaa ulienda kusoma au ulienda kufanya biashara. Nikamwambia mzee, mimi nilikuwa nafanya biashara lakini pia nilikuwa nasoma. Mzee wangu mimi ni mwalimu, kwa hiyo huwezi ukamdanganya vitu vingi. Alikuwa ananiona kama vile huyu jamaa atakuwa hakwenda shule. Lakini nikamwambia mimi nitakuletea matokeo, na kweli matokeo yangu nikampelekea, akaangalia cheti changu kilikuwa kizuri, umeona. Nikujitahidi, nilijitahidi, niliweka pia muda kwenye elimu, sio kwamba ndo nilipotezea kwa sababu biashara, nilijitahidi kwa sababu nilijua furaha yake ni mimi amenileta shule huku Arusha, nilikuja kusoma. Umeona? Kwa hiyo nilitimiza lengo lile, basi nikasema kishamkabidhi cheti chake kiko fresh, akalizika. Alini mind kwa mara ya kwanza, lakini baadaye nilimwambia njoo uone biashara, usije ukaona kama vile na kutania. Akaja akafurahi, akanipa mawaidha, akanipa baraka, maisha mengine yakaendelea mpaka sasa hivi niko naongea naye tu vizuri, umeona.
Kwa ulimuita hadi hapa.
Alikuja kipindi kile sio kama biashara kama ilivyo sasa hivi, lakini alikuja akafurahi tu kwa sababu nilimwambia mzee wangu, sasa nikisema nimemaliza chuo nije kwako ni kazi ambayo ni ngumu. Umeona, wewe mwenyewe pia ukilikuwa ukiniona hivi nateseka tena huko karibu yako utajisikia vibaya kwamba huyu jamaa amesoma lakini still bado anateseka. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa niko lazima, mimi nilikuwa na uwezo wa kutembeza huku nguo. Watu wananishangaa, marafiki zangu wananiambia huyu jamaa vipi, mbona anatembeza nguo? Lakini mimi sikujali. Nilikuwa natembeza nguo wala si wazi kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Nimetembeza sana nguo, watu wanasupport hivyo. Kwa hiyo hata yeye nilivyomwambia kwamba bana mimi pia nilikuwa natembeza nguo, alijisikia vibaya kwa sababu ni mzazi. Sasa huyu jamaa anajitesa huyu, lakini mimi nilikuwa najua ninachokifanya. Niliamini kwenye biashara kwamba ipo siku mimi itanipa kile ambacho nakihitaji. Sikutaka ile nimalize chuo afu niende tena nikasumbuane na mzazi kwamba mzee imefika wapi. Sikutaka ile, hata kama nateseka sikutaka nione kama nateseka. Umeona? Angejisikia vibaya.
Tunajua kwamba Mpaka ukaona kwamba inafaa kufanya biashara, tayari uliona kwamba kwenye soko la ajira kuna changamoto.
Yes.
Kipi hasa ambacho ulichokitazama?
Soko la ajira ni gumu, na mimi nilijua probably kabisa kwamba hata kama nikimaliza chuo kwa wakati ule ilikuwa ni ngumu kupata ajira. Umeona, kulingana na pia ajira sasa hivi zimekuwa adimu, lakini pia hata kama ukipata ajira sehemu zingine watu wanaukadiria, anaweza kukwambia anakulipa 200,000. Mimi niliona acha na mimi niwe sehemu ya kutengeneza ajira kwangu mimi. Kwa ndo maana nilianza mapema sana biashara, kwamba hata kama ikitokea ajira nisipate, basi niwe na kitu ambacho kinaweza kanipa 400, 200 ili niweze kuishi. Sikutaka kutegemea, kwa sitaka tena kutegemea. Kwa siku zote pia ukiwa unakitegemea sana kitu kinakuwa kinakuumiza, kwa sababu kitakunyima kufikiria kitu kingine ambacho kingeweza kukupa pia fursa.
Okay.
Umeona?
Wenzako labda wakikutazama kwa sasa hivi wanasemaje, wale ambao ulikuwa unasoma nao?
Wengi ambao nilikuwa nasoma nao wakija kuangalia kwa sasa wanaweza wasiamini, lakini wengi huwa watu wananipongeza, wananiambia si jamaa, na kuna muda mwingine wananisupport ya, lakini wanaelewa harakati ambazo mimi nilikuwa nazipiga mpaka sasa hivi hapa nilipo. Sio kirahisi, lakini pia ni neema tu ya Mungu, lakini wana appreciate. Wana marafiki zangu wengi ambao tumemaliza nao chuo, hata wakijaga hivi sasa hivi wanafurahi sana, naona kama kile ninachokifanya sikukosea.
Tunaamini kwenye biashara kuamua kuwekeza ni jambo moja, lakini kuendelea kubakia kwenye hiyo biashara kwa maana kwamba kuendelea kubadilika kila itwapo leo, kwa maana kukua ni jambo jingine.
Yes.
Ulifanyaje mpaka ukaweza kukua? Namna gani ulikuwa una handle wateja wako na bidhaa zako
Ya kwanza kwenye biashara, baada sasa kufanya mzunguko, nilitamani sana niwe kwenye biashara. Tunasema kwamba kuna yule unakuwa kama co-founder, yani uweze nitamani kuwafikia watu wengi. Na wafikiaje sasa? Kwanza lazima nijikite kwenye bidhaa, bidhaa iwe nzuri, lakini pia lazima pia bei iwe nzuri. Kwa hapo ndo ilinipa challenge sasa. Baada ya hapo ikabidi nitafute njia nyingine ya kuweza jinsi ya kupata mzigo. Maana nipate mzigo mzuri kwa bei nzuri pia. Nafanyaje ili niwafikie watu wengi? Umeona? Ndo sasa pale ndo nilianza safari yangu sasa ya kuwa naingiza mzigo mwenyewe kama kwa kutoka nje.
kutoka nje?
Kwa mfano kama naweza nika nje nahitaji hela nyingi, lakini nilianza na kile kile kidogo. Kwa mfano kama nahitaji labda mzigo wa jinsi, nianza nakumbuka na nianza na pisi 200. Nikaziingiza quality ambayo nataka mimi, kwamba nilikuwa najua sasa kama mtu akichukua hachomoki. Nikaona umetembea mzigo, afu na bei pia unapanga mwenyewe. Kwa hiyo nikawa naagiza vitu, sasa hivi naagizaga tu vitu nje, vikishuka na viuza kwa bei ya jumla, lakini ikiwa vingine na viuza kwa bei ya rejareja. Kwa hiyo na imani yule anayechukua wa jumla atauza na wateja wake watarudi kwake, lakini pia kuna yule wa rejareja atavaa atarudi dukani. Kwa hiyo hivyo sasa hivyo hivyo mpaka sasa hivi niko hapa ni kwa sababu ya pia kujiongeza kwenye biashara. Umeelewa?
Kwa hiyo tuseme unauza jumla na rejareja.
Ya, mzigo mingi ambayo huwa naiuza kwa sasa hapo huwa nauza jumla. Michache sana ambayo huwa siuzi jumla, labda itokee kama nimeichukulia hapa hapa nchini, lakini mingi ambayo nimeichukulia nje huwa naiuza jumla. Umeona? Nauza jumla pia na rejareja.
Wewe ulienda kusomea ualimu, ilikuwa ni hitaji lako ama ilikuwa ni hitaji la mzazi wako?
Yes. Unajua mimi mzee wangu ni mwalimu. Kwa totally walimu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, sio kama sikipendi, napenda kwa sababu baba yangu pia msingi wa vitu vyote duniani ualimu. Ualimu ni kama mama wa vitu vyote. Uwe nani, uwe rais, uwe nani, lazima upitie kwa mwalimu. Kwa lakini pia mwalimu ni jamii. Tumeelewa? Yaani sehemu yote palipo na mwalimu basi kunakuwa mambo yanaenda vizuri. Ndio maana hata rais wetu si rais wa kwanza, baba wa taifa, si mwalimu. Kwa walimu sio kama ni kitu kibaya, sema tu ni maamuzi ya kila mtu kwamba mimi naona nikifanya hiki nitafika sehemu fulani kulingana na malengo yako. Umeona?
Kwa hiyo ilikuwa hitaji lako,
Ya, kwa kipindi kile ya ilikuwa ni hitaji langu, lakini kwa sasa bado sijafikiria.
ilikuwa ni hitaji.
Umeona, labda kwa mbeleni kabisa kule.
Okay. Unawaambiaje wazazi ambao pengine wanashindwa kuangalia ndoto za watoto wao na kuwashinikiza yale wanayoyataka wao?
Unajua wazazi tusiwalaumu sana, ni kulingana pia na maisha kwa ujumla. Familia nyingi za Kitanzania ni ngumu sana kuwa na kipato ambacho unaweza vipato tu vya kawaida. Mtoto unaweza kuwa unatamani uwe rubani, lakini ukija kuangalia familia unakuta kipato chao hakiruhusu. Kwa hiyo muda mwingine tunaweza kuwalaumu kwamba wazazi hawasapoti ndoto za watoto wao, lakini ni maisha. Ni wewe tu sasa kuamua kama kweli unakipenda kile, jipambanie. Wazazi wanaweza wakakusapoti kwa baadaye, umeona. Wazazi wanaweza sikuelewe kwa wakati ule, lakini kwa baadaye wakakusapoti, umeona. Lakini pia sio kila mzazi anaweza kutimiza ndoto ya mtoto wake. Lakini ukijitambua wewe mwenyewe pia unaweza ukazitimiza ndoto zako, maana na wewe ni mzazi wa baadaye. Yeah.
Unawaambiaje sasa wale ambao wanapata nafasi kama ya kwako lakini wanaichezea?
Ni ngumu sana kumshawishi mtu kwamba anza na hela ile ile ambayo ulionayo, kwa sababu pia unapomshauri anakuwa anaangalia ile duka lako kwa sasa. Hawezi akakuangalia kama mwanzo pale ulivyokuwa unaanza. Yeye atakuja tu ataona Robby Shine kama ilivyo, atakwambia bana uliwezaje? Ukamwambia anza na hiyo hiyo hela, hata kuelewa. Lakini mara nyingi huaga najua hela huwa inamsikiliza mtu alionayo.
Unaweza kuambiaje vijana?
Umeona? Vijana hasa, unajua sisi wasomi mara nyingi tunakuwaga wajuaji sana. Unaona, kuna wakati mwingine ukimwambia kitu bana, huyu mtu anaweza asipende, na kuna wengine pia kwenye hao wajuaji, kuna wengine pia ni waelewa. Unaweza kumwambia bana, I say anza na kile kile ambacho ulichonacho, fanya kitu ambacho unakipenda. Sawa, ukifanya kitu chochote unachokipenda siku zote kitakupa matokeo. Haijalishi ufanye nini, uuze nguo, ufanye biashara gani. Mimi ushauri tu, wekeza kwenye kile ambacho unahisi unakipenda. Kama kweli wewe unapenda kufundisha, basi fundisha kwa moyo wako wote. Umeona? Kuna walimu wakina Yusuf Pangoma hao wanafanya vizuri. Umeona? Wewe kama unawekeza kwenye mambo ya biashara, basi wekeza. Kikubwa tu ukipende hicho kitu. Haijalishi una shilingi ngapi, haijalishi una hela kiasi gani, lakini ukifanya kitu ambacho unakipenda kitakupa matokeo. Lakini kama usifanye kwa kuiga kwamba huyu mtu yuko hapa kwa sababu ya hiki kitu. Changamoto ni nyingi sana kwenye biashara mzee.
Ukiachilia mbali boom, unadhani wewe mtaji wa biashara ungeupatia wapi?
Ningekuwa sina boom, mimi mtaji ningepata tu, kwa sababu pia mimi ni mwaminifu. Mtaji wa wote ni uaminifu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na imani hata kama nisingepata boom, basi kupitia imani yangu na uaminifu kwa watu, unaona, inaweza ikawa ni msaada tosha sana. Unajua kwenye kitu chochote Bwana Gadi, uaminifu ni mtaji. Unapoambia uaminifu ni mtaji, watu wakikuamini hautakuja ukose hela yote unayohitaji kwenye maisha yako. Ila wasipokuamini, hata kama ukiwa na shida na 1000 watakupiga tu chenga, watakwambia aisee, sina kwa sasa. Lakini kuna wakati ukiwa mwaminifu unaweza ukamwambia mtu, ukamwomba hela hata kama unaomba tu ya kwako.
Hujawahi kufikiria kwamba zile pesa zilikuwa za walipa kodi?
Yes, naelewa.
Kwako kichwani na kupa picha gani?
Kweli hela ya boom mimi mwenyewe pia imenisaidia. Hela ya boom imenisaidia mpaka sasa hivi niko hapa. Kwa hiyo naweza kusema mtaji wangu mkubwa niliupata kwenye boom. Nishafikiria jinsi ya kujaribu kurejesha kidogo kidogo. Ombi langu mimi kama mnufaika pia, mmoja wa watu ambao walinufaika na boom, serikali iharakishe tu mchakato wa kuweka mazingira mazuri ili kwa watu ambao wana nia nzuri kama mimi pia kurudisha hela tuweze kuirudisha. Hata kama ni kurudisha kidogo kidogo, basi turudishe ili wasaidie pia watu wengine ambao pia inaweza ikawa ni msaada kwao. Kuna watu wengi sana ambao mimi nafahamiana nao ni walimu, lakini hawafanyi kile ambacho walikisomea, au kuna wengine wamesomeshwa na serikali lakini pia hawafanyi kitu ambacho serikali iliwasomeshea. Kwa sio wote wana nia nzuri ya nia mbaya ya kurusha, kuna wengine wana nia nzuri pia ya kurudisha hela. Kwa yeyote ambaye atahitaji mzigo wote kutoka dukani kwangu, kwa sababu mimi nauza nguo, viatu, kila kitu ambacho kinachohusika na fashion na kwa bei nzuri, Wale ambao wanahitaji jumla waje, wale ambao wanahitaji rejareja pia waje. Kuvaa njoni mshine hapa Robby Shine. Kwa sisi tuna namba yetu ya simu kwa watu ambao wako mbali, unaweza kutupigia namba yetu ya simu ambayo ni 0769453326. Hiyo ndo namba ya ofisi. Sawa, lakini pia iko kama uliona pale kwenye bango ndio yenyewe iko pale. Lakini kwa watu ambao hiyo namba ni kwa watu ambao wako mbali, au kuna wale ambao wanashindwa kufika dukani direct wanahitaji huduma, tuwapelekee walipo. Watu pia tuna hiyo huduma ya delivery popote ulipo, uwe kama Arusha, lakini pia kama uko nje ya mkoa, tupigie kwenye hiyo namba, mzigo wako utakaochagua basi huo utaupata. Lakini kama uko Arusha, njoo uangalie, uchague, ujiridhishe na ubora wa kitu ambacho unachokihitaji, basi uchukue. Sisi tuko wazi hapa siku zote.
Eneo gani mpo?
Tupo Arusha, mtaa wa Kilala, jirani na Escape Lounge.